KANU MCAs from Baringo County, we want to register our dissatisfaction on what has flowed in the floor of the House. What has been done is purely malice, it is propaganda, and it is, we can call it, it's a mob justice to the few members of KANU who are seated in this assembly. I want to say Baringo does not belong to Tugen. Baringo is not for one person. Baringo is ours. We did not choose to be born in Baringo. We did not choose to be elected in Baringo. We did not choose even to be members of KANU of Baringo. But circumstances makes everything happen. It makes somebody to be elected in Jubilee, another KANU, another ODM. What the members of Jubilee have demonstrated today, they have demonstrated their bully because of the numbers they have. It cannot happen that when Gladwell speaks about Ruto in the National Assembly, they translate to Deputy Speaker Ameja Selemoi. Ameja Selemoi is a victim of circumstances. He has suffered because of something which is not even able in control of. But we want to tell them today, we will stand as KANU. We will remain as KANU. We will ensure this war will not end it here. We will proceed to courts. That they should know that from today, what has been done, law has been broken. And when law is not followed, then we must seek where we can find redress. And we must proceed henceforth. Mr. Speaker, who is Honorable Kerich, as David Kerich has become one of the members by the virtue that he was a member of Jubilee. And therefore, he could not even address the issue of 75%, which is in the Constitution and in also which is in the standing orders of Baringo County Assembly. A deputy speaker cannot be removed by a majority or by acclamation. It should be by voting. How he is elected is how he should be removed. And therefore, there was no voting which went on here. It was about ayes who had it because of the majority and the bully. And therefore, we want to tell them, this one will not frustrate our efforts. We will fight our rights in this Baringo County Assembly. We will not secede to anywhere. We will not go to West Pokot. We will not go to Marakwet. We will not go to Nakuru. We will remain the people of Baringo and we will fight our rights here. And even tell my fellow members that those who are with the loudest voice may not even come back in the next term. I don't want to be a prophet of doom, but I can assure you, internet will not lie. It will remain a record. Those who are fighting, those who fought Kamket, five of them came. Those who fought Makale, maybe one of them will come. And that is it. Thank you.
Kwa majina mi naitwa Mheshimiwa Caroline Kisei kutoka Baringo North. Leo ninapenda kusimama na ninasimama na Deputy Speaker wetu kwa sababu mambo ambayo wana Jubilee wametufanyia leo, na sio kwa Deputy Speaker peke yake, ni kwa watu wa Baringo. Ninapenda kusema hivi, Deputy Speaker ni mwanaume na nusu, kwa sababu bila yeye amekuwa akisimamisha hii assembly, council zake, na pia hata kuendesha mipango ya assembly na kuongea na kutuelekeza kama viongozi wa Baringo MCAs. Pia ningependa kushutumu wana Jubilee. Currently tunaongelea kuhusu coronavirus. Tulikuja tuongee kuhusu coronavirus, lakini kufika yale ambayo yaliwekwa mbele ni impeachment ya Deputy Speaker. Where is the priority of Baringo County Assembly? Kwa sababu tungekuwa saizi tunaketi kama viongozi wa Baringo County, hata tufunze watu wetu jinsi ya kuosha mkono, to sensitize the community, lakini wameona to please one person, wa impeach Deputy Speaker kwa sababu ni mtu strong. Asante. Of course, pesa ilimwagwa wakati wa demonstration ambayo ilifanyika hapa Kabarnet. Na hata leo pesa imemwagwa. Tunajua pesa imemwagwa ili kuonyesha kwamba Wao wanajulikana na hawa ni vimbelembele na wako mbele kuliko kila pahali, kwa sababu tujaona Uasin Gishu wakidemonstrate, tujaona Bomet, vote rich area ya Rift Valley. Sasa wanaonyesha kuwa wao wako na nguvu hata kuliko coronavirus.
Kwa majina ni Maria Losile, MCA kutoka Loiyamorock Ward. Mimi nimesimama hapa na Mheshimiwa Selemoi kuprotest maneno ambayo imefanyika katika assembly yetu siku ya leo. Na mimi nikisema hii impeachment haikutokana na allegation ambayo yeye alipewa. Hii maneno kama ingekuwa ni yale waliandika katika hiyo makaratasi vile walisema kwamba Selemoi alifanya hili na ile, ingekuwa imeletwa kitambo. Lakini ikawa ni nini ikafika siku ya leo walete. Tunajua ya kwamba ilitokana na ile demonstration ilikuwa hapa wiki uliopita Kabarnet, wiki Juma, siku ya Alhamisi. Ilitokana na hiyo maneno kwa sababu tunajua ya kwamba walipotoka kule MCAs hao wetu wa Jubilee wengine wakakuja wakasema Selemoi mbona uko huko? Alafu sasa kufikia siku hii ya leo ikawa ni mambo ya kumtoa yeye katika kiti cha deputy speaker. Tunajua ya kwamba ilitokana na hiyo maneno, na ni kwa sababu ati Gladwell aliongea vibaya juu ya deputy president. Na kama aliongea vibaya inatosha, inafaa sisi tupikwe mawe kwa sababu ya mambo ya national. Haifai. Tunajua ya kwamba kama kuna mtu alikosea mahali fulani, yeye anafaa watu wa deal kwa huyo umbali, sio sisi. Na tena tunajua ya kwamba hii kiti cha deputy speaker ni kiti ambaye ni ya kipekee ambayo tulipewa kama community ya Pokot ama katika chama chetu cha KANU. Hiyo ndio tulipewa peke yake, hatuna siti ingine. Na kama wamechukua, tumeona ya kwamba hii ni discrimination ya hali ya juu, kwa sababu haiwezekani tuko Baringo hii, sisi kama community ya Pokot tuko Baringo hii, wengine kama Tugen wako Baringo hii. Kila mtu anafaa kupewa equal, tupewe equal opportunity ambayo tunafaa kama watu wa Baringo. Ikawa ni kwamba hii kiti moja ya deputy speaker wanatoa ni kwa sababu ya maybe ni ya wivu, kwa sababu ya wivu, maybe kwa sababu ya tribalism, ukabila. Wanatumia ile namba yao kututoa. Ya pili, ya mwisho, mimi nasema ya kwamba hii tunajua ni kutunyanyasa kwa sababu ya namba zetu. Tena kwa nini wakati ile tulikuja, kuna maneno ambayo yanaendelea hapa. Sisi kama watu wa KANU maybe hatukukaa kwa ile hali yetu. Tulikaa na hawa kama wandugu na wadada. Tungeplay ile part yetu ya kuoppose serikali ingekuwa mbaya. Lakini kwa sababu sisi sijui tumekuwa wandugu na wadada, wakati ile tulikuwa tuna elect speaker, walikuwa wanatuhitaji. Wakati ule tulikuwa tunatoa clerk ambaye tuliona kazi yake haikuwa mzuri, walikuwa wanatuhitaji. Wakati ile tulikuwa tunamuelect huyu clerk sasa ambaye ni the present clerk ambaye yuko hapa, walikuwa wanatuhitaji. Na saa hii sisi tulikuwa tunatumika kama tissue, alafu wanatutupa. Hiyo ndio uchungu ambao tuko naye. Sijui kama mission tulimaliza, sijui kama tulimaliza mission ya hapa assembly. Kwa hivyo wasituhitaji tena, na sisi hatutarudi na nyuma, tutaenda mbele. Naambia Mheshimiwa Selemoi aende mbele kwa mambo ya serikali ya kawaida, kwa kisheria lazima aende mbele, na hayo ni yetu.
And this matter was so rushed that at the speed of lightning. And you can imagine why. It's because those who are calling the tune wanted to have the results as fast as possible. So I want to start this way, that I'm a victim of tribal hate, tribal bully, tribal molestation, and tribal intolerance in Baringo. Number two, I am an hapless victim of the political power games being played through BBI rivalry in Baringo. You are aware I'm a member of KANU, representing Chura Ward. You are aware that majority of members of County Assembly in Baringo County Assembly are from Jubilee Party. You are also aware that there has been a heightened tension between the Jubilee Party and the proponent of BBI, up to and including the recent demonstration that rocked Kabarnet town. And from the look of things, and that this is the true matter, the truth of the matter, that I was accosted and reprimanded by Jubilee members that why didn't I, Ameja Selemoi, attend the demonstration that were in this town, Kabarnet town. Then I told them, how can I do that? Because that was a Jubilee affair. And my fellow comrades, the Jubilee members, have forgotten that I'm a member of County Assembly from KANU. They just shut the brain about that. So I want to remind them that, okay, you did what you did. It was emotion. It was through emotion. Fair enough. I take it to the corridors of justice. And for the main reason that this thing should not be repeated to any other member. The bully, the injustices meted on me should be challenged. And truly, yes, it should be challenged. Lastly, you members of the media, you saw the passion that Honorable Reuben Chepsongol, member of County Assembly from Bartabwa, Honorable Cheserem Lokong from Saimosoi, Honorable Parkei from Mukutani, and Honorable Kipruto Kimosop. They displayed the passion of my removal to the extent that their life depended on it. And I take it as the continued tribalization of affairs and politics of Baringo. And I want to urge the people of Baringo and Tiaty that this is a small affair. We will deal with it as soon as we confront it. We want to remain as peaceful as before. This is a matter that we will dispense it through justice and the House. So I want to urge our people to remain calm, not to take it as tribal rivalry. This is our role as members of county assemblies. Then finally, yes, and then finally, this is politics. This is politics, and Jubilee members of County Assembly from Baringo have expressed instruction from one William Samoei Arap Ruto to stop reggae, and one of the reggae who should be stopped is Honorable Ameja Selemoi. So, and I want to tell them the reggae has not stopped. We are going to pursue all avenues that are available within our limits and ensure that we defeat and defeat them squarely. After all, they are clueless and rudderless, and the level of their even trajectory and eloquence and are below. You can equate KANU representation in this house. So, in fact, this seat has been holding me a lot. And I want from today henceforth play my vibrant role as Kamket deputy and ensure that we play our part as opposition, KANU, and who will be the next ruling party and in Kenya and defeat these Jubilee shenanigans that are clueless in matters politics. Going forward, we are going to stand firm with our party chairman, Honorable Gideon Moi, and popularize his presidential bid, for that is the bitter medicine that these Jubilee members should be served raw.
I want to serve the medicine, the bitter pill, now that they have touched my political tail, and ensure that they get the political doses in the manner in the right doses they deserve. So thank you very much. God bless you.
Mheshimiwa Shelmoi, Do you think this is the war between William Ruto and Gideon Moi?
Yep. Of course, of course, of course.
And you are the first casualty.
Now I want to say that
Kiswahili.
Mimi ni mwathiriwa ya vita ya William Ruto na Gideon Moi. The first casualty is one Ameja Selemoi. And I want to tell them that reggae, mnataka kusimamisha reggae, lakini reggae itaendelea, corona iwe ama isiwe, tutapambana na nyinyi mpaka mwelewe kwamba sisi tuko na hesabu na calculation ya kunyorosha nyinyi mpaka mkae pembeni. Yep.
We don't give up.